Sasa kiongozi, wasumbufu wowote wale na kazini kwako au ofisini kwako huwa ni kwa sababu ya mambo haya yafuatayo. Either ni kwa sababu ya hawapati mahitaji yao yale ya manake ya physiological needs, mshahara sijui, kwa maana kujipatia chakula, mahali pa kukaa na mavazi. Au kuna wengine watakusumbua kwa sababu hawapati heshima ya kutosha. Okay? Wanahitaji heshima. Kuna wengine watakusumbua kwa sababu wanaona hawajisikii kuwa sehemu ya pale. Eh? Hawajisikii kuwa sehemu ya pale, wanaona ni kama wana miss. Na wakati mwingine sio tu hawajisikii, lakini hakuna mazingira yanayowafanya wajisikie wao ni sehemu ya ile familia ya pale ofisini. Kuna wengine watakuwa ni wasumbufu kwa sababu tu hawapati nafasi ya kufikia ule uwezo wao wa juu. Okay. Sasa simply yoyote anayekusumbua atakuwa kati ya hivyo vitu. Kwa hiyo sasa ikitokea unafanya kazi na watu ambao wanakusumbua sana, take time, zungumza nao, kuwasikia. In either way, ile kuwasikia tu, kuwasikiliza, kuna namna wata mention kitu gani kinachowakwaza, kitu gani kinachowafanya wajisikie vibaya wakiwa pale ofisini, wakiwa kazini na vitu kama hivyo. Na baada ya kuwasikia utagundua kabisa ni kati ya hivyo vitu ambavyo nimevitaja. Basi unatakiwa kuchukua hatua na kuwasaidia, kwa sababu mwisho wa siku lengo tu sio kwamba ukae na mtu anayekusumbua na kazi ziharibike. Lengo ni kwamba kazi zifanikiwe na huyu mtu ambaye uko naye utengeneze mazingira ambayo atajisikia vizuri, atakuwa katika hali yake bora zaidi ili muweze kufikia malengo makubwa ya taasisi. Kwa to close hii session ambayo tumekuwa tunazungumza sana ya watu wasumbufu, unafanyaje na nini kwa mambo hayo, hakikisha hawa watu wanaokusumbua umekaa nao, umezungumza nao na ujue shida yao ni nini. Na nimesema wengi huwa ni kwa sababu ya mahitaji yale ya chakula, sijui mavazi, mahali pa kulala. Wengi ni kwa sababu huwa wanaona kama hawapati heshima ya kutosha. Wengine ni kwa sababu hawajisikii kuwa sehemu ya lile eneo, hawajisikii kuwa kama family kwenye hilo eneo, na ni muhimu iwepo hiyo. Lakini kingine ya mwisho ni kwamba hakuna mazingira yanayowafanya wafikie ubora au matarajio yao au maono yao. Okay? Sasa hii ni hekima ya leo kiongozi. Eh? Haijawa hekima mpaka umeitumia. Hadi wakati mwingine, bye bye.